Back to the business, story nyingine leo kutokea pande za BASATA, Baraza la Sanaa Taifa. Siku ya jana zilitoka taarifa kuwa BASATA walimpigia simu kuonana na msanii Nandy. Na Nandy akafanikisha hilo, akatua pale BASATA kwenda kuwasikiliza na kujadili ambalo yeye wamemuita. Na sisi tumemvutia waya katibu mtendaji wa baraza hilo, namzungumzia Godfrey Mngereza, na yeye ametunyoshea maelezo sababu ilikuwa ni nini za wao kama BASATA, Baraza la Sanaa la Taifa, na kama wazazi wa wasanii wote hapa nchini juu ya kumuita msanii huyo Nandy the African Princess katika ofisi zao zilizopo Ilala jijini Dar es Salaam. Godfrey Mngereza ni huyo hapa, anakuja na majibu kamili kuhusiana na hiyo issue ya kumuita Nandy BASATA.
Ni kweli. Na nadhani ameeleza. Mara nyingi tunakuwa na utaratibu wa kuzungumza na wasanii, na yeye amezungumzia kwamba nani, kuna picha kadhaa ambazo alikuwa amezirusha kwenye Instagram yake ambazo ilikuwa sio nzuri sana. Kwa hiyo tukamwambia, tunakumbushana kwamba kwa alipofika yeye, mahali alipofikia, si vizuri sana kuposti nani hii picha kama zile. Lakini tulikuwa tuna nani, kunakumbuka kama juzi tulikuwa tunaona kwamba vile vile suala la mitandao ni kuwa makini tu, ni kitu ambacho tulikuwa tunamkumbusha na nani, lakini very positive. Nadhani ndio maana amezungumzia hiyo.
Lakini hakukuwa labda na faini wala adhabu yoyote.
Hapana, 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 hapana. Ni watoto wetu, na mara nyingi sijui kama zile picha walikuwa wameiona. Yeah. No, kuna kitu ambacho tulikuwa tumeona kwamba tulikuwa tunakumbusha kwamba kwa nafasi alipofikia si vizuri, naona. Kwa hiyo ni kama baraza tunasema ni wazazi na tuna wajibu huu wa kuweza kuwakumbusha wasanii wala kabla hatujaenda kwenye masuala ya adhabu nini na nini, kwa sababu unajua image yake na alipofikia na kazi yake ni nzuri, lakini haina haja ya kuweka picha kama hizo. Ndio vitu tuwe tunaongea naye sisi kama wazazi na yule kama mtoto, ndio maana ameelewa. Na mzazi hachoki kuongea na mtoto wake.
Sasa hivi wasanii unaonaje kama wamejisahau hivi kwenda na huo utaratibu, au unahisi wanafuata maagizo kama BASATA na maadili ya Kitanzania kwa ujumla?
No, wasanii wanajitahidi, lakini nasema ndio maana sasa tunazungumza kama wazazi. Kuna wakati wanajisahau, kuna wakati wanakwenda vizuri, lakini wanajitahidi kwa ujumla wake kusema ukweli, lakini nasema kuna kujisahau. Sasa wanapojisahau, na sisi kama wazazi tunawakumbusha kwamba no, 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 bado huyo ni nani. Kwa unajua kazi ya sanaa sio lazima uweke picha za ajabu ajabu. Tunasema kwamba laiti wangekuwa wanazitumia mitandao kwa lengo zuri na matumizi sahihi au mazuri zaidi, kwa kuongezea kujiongezea popularity badala ya kunani kuweka picha za ajabu, kwa sababu ni vitu ambavyo akishaviweka vinakaa. Atakuja atakuwa na watoto wataviona. Sidhani kwamba mtoto ambaye atakuwa ametelelewa katika maadili au kujitambua au wenzake yuko shuleni wanatembea na picha za mamake kama zile wanamuonyesha. Sasa ni vitu ambavyo tunawakumbusha. Kwa hiyo kusema kweli wasanii wanajitahidi, lakini hiyo ni nimesema katika malezi. Wanaenda wanajisahau, tunawakumbusha, wanaenda wanajisahau, lakini ni majukumu yake. Na mara nyingi unasema, wakati mwingine unasema huyu akikua ataacha, kwa sababu wakati mwingine ni umri huo, unajua nani hilo rika pia pressure ziko nyingi sana. Sasa anaweza kaona mbona wenzangu wanaweka au Ulaya wanaweka hivi, kumbe yeye ni Mtanzania na wataendelea kuwa Watanzania, na kuna ethics za Kitanzania kama ilivyo. Na ni mtu unajua, ni mtu wa nani wa kanisani, anaenda kanisani. Sasa ni vitu vya mkumbusho kwamba unajua, hebu just imagine mtu nani, wewe uko kanisani alafu watu nani inajitokeza picha kama hiyo. Sasa ni vizuri kujitambua na kuweza hamna haja ya kuweza kuweka picha kama hizo ambazo, na nashukuru kama ulimuuliza, ina maana na wewe mahali fulani ulishangaa au unaona kwamba si sahihi kwa mtu kama Nandy kuweka picha kama zile. Niwaambie wasanii wachape kazi, wafanye kazi kwa bidii na maarifa, na wasikate tamaa, wajue kwamba serikali inawathamini sana, baraza linawathamini sana, na ndio maana mchango wao unatambulika na serikali, Na ahadi ambayo ameahidi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba kipindi hiki kijacho atakuwa anaiangalia eneo la sanaa sana sana na kulijengea mazingira, na tayari tumeshaona hata kwa COSOTA tukuletwa katika wizara ambayo kimsingi ilikuwa inawajibika na wadau wake wako 90% na kitu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nawapenda wasanii na kuwakumbusha tu kwamba tufanye kazi na tuweze kumtanguliza Mungu kama rais wetu anavyosema, na tuweze kutumia mitandao kwa manufaa zaidi na si vinginevyo. Na si.